Je, wajua faida ya baking soda kwa afya yako? Kwa msaada tu, leo naomba niwape machache faida za kiafya za kutumia baking powder, ambayo nami nakiri kuwa nimefanyia utafiti, nimethibitisha hivyo. Ili kuweka tumbo vizuri ni vyema kutumia mara kwa mara endapo tumbo linajaa gesi au kukosa choo. Unachanga baking powder na vinegar kiasi, inapoanza kufuka kunywa, mfano wa dawa ya Andrews, baada ya dakika 10 utaona tumbo lako lipo vizuri kabisa. Kwa wale wanaotoa harufu mbaya mwilini, tumia baking powder kupaka kwenye kwapa au sehemu za siri. Kwa wale wanaotoka vipele baada ya kunyoa ndevu, tumia baking powder iwe kama aftershave yako mara kwa mara. Kwa wale wenye vipele vidogo vidogo, rashes, tumia baking powder kwa kujisuuza baada ya kuoga. Kaa muda wa dakika 15. Jisuze kwa maji safi. Tumia kwa muda wa siku 3. Vipele vyote vitakuwa vimekauka. Tumia baking powder kidogo sana kuweka kwenye mboga za majani au njegele. Mboga itakuwa laini na rangi nzuri na kuvutia. Nina hakika watu wengi mnatambua umuhimu wa baking powder kwa kupikia mandazi, mikate au keki. Wale wanaume wanaotoa harufu baada ya kuvua viatu na vidole kuota fangasi, tumia baking powder kwa kuloweka miguu yako mara 2 kwa siku. Ni matumaini kuwa watu wengi mtafurahia matumizi zaidi ya baking powder. Tafadhali, mwanamke usikose baking powder na vinegar jikoni kwako kwa faida ya familia yako. Tafadhali, mwanamke usikose baking powder na vinegar jikoni kwako kwa faida ya familia yako. Usiache kufuatilia channel yetu ili kupata mada tofauti tofauti kwa elimu na maarifa. Like na subscribe channel yetu.